Inayolenga kuhifadhi mazingira katika eneo la Mlima Kenya ili kukabiliana na makali ya tabianchi. Haya yanajiri baada ya Bodi Endelevu ya Mlima Kenya kuhusu utunzaji wa mazingira kuzindua mradi wa miaka 4 unaolenga kutunza misitu au msitu wa Mlima Kenya, huku Waziri wa Utalii Rebecca Miano akishuhudia uhamishaji wa tembo kutoka hifadhi ya kitaifa ya Mwea hadi eneo la hifadhi ya kitaifa ya Aberdare. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi anaarifu zaidi.
Msitu wa Mlima Kenya ni mojawapo wa vyanzo vitano vya maji nchini. Ili kuhifadhi msitu huu, Bodi Endelevu ya Mlima Kenya kuhusu utunzaji wa mazingira imezindua mradi wa miaka 4 unaolenga kukabiliana na tabia nchi katika eneo la Mlima Kenya.
We have adopted an approach that is called Integrated Landscape Management Approach, which aims at breaking the silos, going beyond our certificate holders and embracing all the landscape users towards addressing this crisis of biodiversity loss, degradation, and climate change.
Mradi huu kufikia sasa umetunza ekari 129 za msitu wa Kenya katika eneo la Kirinyaga na Embu na hatimaye utasambaa katika maeneo yanayokaribia Mlima Kenya.
We are hoping the plans that we are having should be able to extend to Meru, to Laikipia, to Nyeri, which are the other sub-counties surrounding Mount Kenya, to ensure that we maintain this watershed and also to ensure that we can still continue growing our rice and be able also to conserve our forests.
Katika kaunti ya Nyeri, Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano na mkurugenzi mkuu wa huduma ya wanyamapori nchini Erastus Kanga wameshuhudia uhamishaji wa tembo 44 kutoka hifadhi ya kitaifa ya Mwea hadi eneo la hifadhi ya kitaifa ya Aberdare.
A couple of things that we have agreed with the stakeholders that we are going to do, and one of them is what has been happening in this National Reserve, Mwea National Reserve, over the last 2 weeks, and that is a translocation of elephants from a densely populated small reserve to a bigger space that is Aberdare National Park.
Uhamishaji huu ambao ulitendeka kwa utaratibu ulilenga kuboresha shughuli za kijamii na kiuchumi katika eneo hili na kukabiliana na mzozo kati ya binadamu na wanyamapori.
When we have the right population, it is easier to get a coexistence between human and wildlife rather than a conflict.
Anastasia Makabi, Runinga ya TV47.